Sasa hii siasa jameni, hii ya matusi na chuki hii tuache.
Inawezekana tuwe na viongozi wema, viongozi wenye maadili.
Walikuwa wanatafuta pale ya kwenda kurogota pesa.
What moral authority do you have?
But here come the Kenyans because it's...
Na hii ni taarifa ya EWTN.
Swadakta na kusabahi kwa moyo mkunjufu nikitumai kwamba umepata kushinda vyema. Hujambo na karibu katika taarifa zetu usiku huu. Jina langu ni Virginia Barasa. Katika juhudi za kuboresha mazao shambani, wakulima katika kijiji cha Sinaga huko Gem, kaunti ya Siaya, wamekumbatia aina mpya ya mbegu ya mahindi iliyoboreshwa ambayo kisayansi inatambulika kama Pan 3M05. Mbegu hii imeboreshwa na inanawiri vyema hasa katika kipindi hiki.
Niliona kulikuwa na changamoto ya kufahamu jinsi ya kufanya kilimo ambayo ni thabiti, inaweza suluhisha mambo ya chakula na ukosefu wa ajira pia katika sehemu mbalimbali huku nyumbani Siaya. Sasa hizi tunajua kuna mambo ya climate change, pia mambo zingine, na hii variety is specifically meant for this region of Siaya. Ni variety ambayo haitakauka kwa sababu hakuna mvua, na pia wakati kuna tuseme a lot of wind, ukiona vizuri haiwezi vunjika kwa sababu mvua ni nyingi ama nini. So it's suited, it's a new variety yenye it's very good to address the issues of food security, na pia inaleta mazao makubwa makubwa ama mahindi kubwa kubwa wakati ambapo tuna harvest.
Na kwingineko ni kwamba wito wa kurejelewa kwa mazungumzo yasiyoegemea upande wowote kati ya wawakilishi wa upande wa serikali na wale wa upinzani umetolewa tena. Wito huu umetolewa na mbunge wa Lagdera Abdikadir Mohamed ambaye anahoji kuwa maandamano si suluhisho la matatizo yaliyopo nchini sasa.
Ile kitu ambayo ningependa kuongea sana leo ni juu ya mambo ambayo inafanyika Nairobi, mambo ya maandamano. Naona hiyo sio solution. Tunataka President Ruto na Right Honorable Raila Odinga waongee. Vile saizi iko, it's not a solution at all. Maandamano ya kuharibu mali ya wananchi, maandamano ya kufunga nchi mzima, maandamano ya kufunga biashara. Mahali tuko saizi, we cannot afford that kind of crisis. So for the benefit of Kenyans, let's both sides talk and resolve whatever is in contention.
Na tusonge mbele tena, mpenzi mtazamaji, maandamano ya hapo jana yalisababisha maafa ya watu 9 na uharibifu wa mali yenye dhamana kubwa. Uharibifu wa barabara ya Nairobi Highway Express pamoja na kuwashwa kwa moto barabarani humo ni miongoni mwa hasara zilizoshuhudiwa hiyo jana. Na sasa mbunge wa Mavoko Patrick Makau amekamatwa na maafisa wa polisi nyumbani kwake Karen ili kufanyiwa uchunguzi. Patrick alikamatwa mwendo wa saa 10 alfajiri. Tuachane na hayo basi, tuangazie taarifa nyingine kutoka gatuzi la Elgeyo Marakwet. Kaunti ya Elgeyo Marakwet ina wafanyikazi hewa zaidi ya 100. Hii ni kwa mujibu wa ripoti ya ukaguzi wa wafanyikazi. Gavana wa kaunti ya Elgeyo Marakwet Wesley Rotich ametangaza kushughulikia maswala yaliyotajwa kwenye ripoti hiyo. Hata hivyo, wafanyikazi 112 ambao wanaaminiwa kuwa wafanyikazi hewa hawakuhudhuria mkutano huo.
The way forward from here is that we will have to have an implementation committee of this report, of course, and we interrogate some of the things further, kama wale hawakukuja, those ones who didn't come for the count. I think that one, the immediate thing is that I will instruct payroll to stop so that they produce themselves. Ama namna gani? Because if you cannot come and present yourself on audit, it is impossible that you can be working in our county.
Na tukiachana na hayo kutoka gatuzi la Elgeyo Marakwet, tuangazie taarifa nyingine kutoka kaunti ya Nyamira sasa. Wafanyabiashara mjini Nyamira wamelalamikia hasara kufuatia maandamano ya Azimio. Wakizungumza na wanahabari mjini Nyamira, wafanyabiashara hawa wanasema kwamba walilazimika kufunga maduka yao kwa kuhofia uporaji. Hata hivyo, wanamwomba Rais William Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga kutafuta mwafaka na kusitisha maandamano au kuhakikisha maandamano haya yanafanyika kwa amani.
Hasara ambayo wafanyabiashara wamepata ni kubwa sana, ni kubwa mno. Hakuna biashara imefunguliwa, na tukiendelea hivi tutaharibu uchumi wa nchi.
Biashara imeharibika kabisa. Leo hatujauza kitu, maandamano imetuharibia, serikali wanakimbizana na wananchi. Sasa tuko na shida leo, hatujui kitu tunakula.
Kuja kutuwekea maandamano hapa waache, alafu na sisi tuone jinsi ya kutafutia watoto wetu. Juu hatuwezi kaa tukianza maandamano ukae uko na shida, taabu nyumbani.
Mpenzi mtazamaji, kwa taarifa hiyo nitapunga hewa kidogo, lakini nitarejea baadaye na taarifa zaidi. Hata hivyo, tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze kupumzisha wale wote ambao wamefariki katika maandamano ya hapo jana, aweze kuziweka roho zao mahali pema penye wema. Nitarejea baada ya muda usiokuwa mrefu. St. Brendan Technical Training Institute is a private technical institute of choice in developing transformative hospitality professionals, initiated by the Assumption Sisters of Eldoret in the year 2000.
Welcome to St. Brendan Training Institute. It is a based faith institute started by Assumption Sisters of Eldoret. We have a good environment for the students, and we take the student both artisan, craft and diploma student, and our exams are KNEC exams. Mitihani ya kitaifa.
The college is registered by the Ministry of Education and accredited by TVET to offer diploma, certificate, artisan and short courses.
I'm Mr. George Soriki, the Deputy Principal at St. Brendan Technical Institute. We offer diploma courses, certificate courses, and artisan courses.
In long courses, we offer food and beverage, catering and accommodation, Hairdressing and beauty therapy. In short courses, we offer comprehensive basic cookery, cake baking and decoration, pastry, housekeeping and laundry, hairdressing and beauty therapy, computer packages. We are examined by KNEC and NITA. Our core values are fear of God, integrity, quality, respect, teamwork, and professionalism. We are located in Eldoret Town, Elgon View Estate behind Mother of Apostles Seminary. For more information, contact us on 0722 42 4660 or email at stbrendantti@gmail.com. You can also find us on Facebook, St. Brendan Technical Training Institute, or visit our website.
I wish to say welcome at St. Brendan School of Choice. Welcome.
Karibu tena, tuangazie taarifa zetu kutoka rubaa za kimataifa. Moja kwa moja tuelekee katika taifa la Tanzania. Wafanyabiashara wa Kawi mtaa wa Kilimahewa jijini Dar es Salaam wanaomba viongozi kuzingatia njia bora ya kudumisha ulinzi katika eneo hilo. Wanadai kwamba ukosefu wa ulinzi unasababisha kufungwa mapema kwa biashara zao, tendo linalosababisha biashara kuwa duni.
Ulinzi yani hamna kabisa, kwa sababu nikisema upo nitakuwa naongopa wakati hamna. Ulinzi hamna kabisa, kwa hiyo usalama nakuwa nao ni mchache sana. Unawahi kufunga biashara kwa kuogopa, kwa kuhofia vijana, sababu vijana ambao kwamba hawataki kujishughulisha wapo wengi, wanategemea mifukoni mwa watu, mikononi mwa watu. Umeshafanya biashara yako, umepata shilingi 200 waje wakuchukulie.
Ulinzi na usalama katika eneo hili bwana, kwa kweli unasuasua. Unasuasua kwa sababu moja ama mbili. Sababu ya kwanza, kwenye swala la ulipaji. Ulipaji umekuwa hafifu sana. Yaani unakuta mtu anapokwenda kudai hela sawa ya ulinzi kwa kila mwezi, unakuwa wapati kwa time.
Usiku ukishafika watu wengi wanakuwa busy na shughuli zao. Kwa na vijana hata hivyo kwa kifupi, yani hawana tabia nzuri hapa mtaani. Matukio mengi yanatokea ya ajabu wakati kuna watu wazima wapo wanaweza kuimarisha ile jambo likaenda sawa. Mwenyekiti yenyewe yupo jirani hapo, anaelewa taratibu zote ambazo zipo katika mitaa yake, lakini hawafuatilii, hamna mfuatiliaji, watu wapo busy na mambo yao. Kikubwa tunaweza tukahitaji ulinzi shirikishi, tunaomba.
Kutoka Tanzania tuelekee Marekani. Wakazi katika jimbo la Vermont nchini Marekani wanatathmini uharibifu baada ya mafuriko makubwa kushuhudiwa katika eneo hilo. Mvua ya miezi miwili ilinyesha ndani ya siku mbili pekee. Gavana wa jimbo hilo aliliita ya kihistoria na janga na akaonya juu ya mvua mkubwa zaidi inayokuja.
The flooding we've seen is historic. And as waters begin to recede, at least for the time being, we'll be surveying the damage done to infrastructure, homes, and businesses. And again, this may not be over. With rain in the forecast and nowhere for it to go, we could see waters rise again.
I was able to get some of my things off of the floor, but a lot of it just got upended and thrown around by the water. So there's a lot of loss and damage, and right now this is the first time I've been in the space. I've only been here for about half an hour, so I'm just assessing everything. But yeah, it's really hard to take, and I think it's worse than what we were all expecting.
Oh, yeah. This is a difficult time for so many, for families, for individuals, for small businesses, and also for farmers. As we were driving down from the airport, saw lots Of cropland that has been destroyed.
Kwa siku zote, mpenzi mtazamaji, natoa shukrani zangu za dhati kwako wewe kwa kuchagua kutazama taarifa zetu usiku huu. Jina langu ni Virginia Barasa, nikikutakia usiku mwanana usiokuwa na usumbufu wowote wala bugdha. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki katika kufanikisha taarifa zetu, akiwemo mpiga picha wangu Michael Muriuki pamoja na mwelekezi Kakai wa Mkota, twasema kwa heri, tukimwomba Mwenyezi Mungu azidi kukujalia afya njema na maisha bora hata zaidi. Kwa heri kwa sasa.
Na hii ni taarifa ya EWTN.